Hawakumuua. Teremka.
Isipokuwa wanaofuata dhana tu.
Wanafuata dhana kuzania zania. Yaani kufa na kufufuka kwa Yesu kwa mujibu wa Qur'an ni vitu vya kuzania zania, wanazania zania, na dhana ni makosa katika Uislamu. Unamzania mtu kosa ambayo hana. Kwa habari za kufa na kufufuka kwa Yesu ni uongo, uongo. Na kama tumesema uongo, ni maana kuna pasta kwanza moja pale, alafu tujue kunako programu nyingine. Jana amesema kwamba alikuwa hapa tukamnyima. Mpe kwanza maiki kidogo,
Asalamu alaikum.
kata kidogo, alafu tunaanza mara moja. Naam. Karibu mzee wangu.
Asante sana mheshimiwa.
Kwa majina nikumbushe jina zangu mzee wangu, jina lako mzee wangu.
Unajua kama ni mweza.
Pastor Mweze.
Haya,
Asante sana. Unaingia kanisa gani?
mimi sijabadili kanisa bado, ni kanisa la Bwana Yesu tu,
Kanisa la Bwana Yesu linaitwaje?
lile Mwenyezi Mungu alilolisamini na kuliweka duniani siku ya Pentekoste ilipoweza kulibariki.
Kwa hiyo kanisa lako ni la Pentekoste.
Ndiyo.
2:1 Matendo, tusikie kidogo hiyo. Tuone watasema kanisa ni nini? Pentekoste ni nini? 2:1 Matendo ya Mitume. Tunafanya haraka haraka, dakika mbili mbili au tatu tunamaliza inshallah.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
Hata ilipotimia siku ya nini?
Ya Pentekoste,
Kwa Pentekoste ni siku, sio kanisa. Hatujadili mambo ya siku wala hatujadili mambo ya kanisa. Baki msiku yako ya Pentekoste. Mpe maiki. Swali mzee wangu,
Mimi nitakujibu kwa lile utaniswali.
mimi nikuulize wewe, maana wao kuja kuuliza.
Wewe niulize. Wewe unaniuliza, wewe njoo huko una mada.
Kwa nikuulize?
Sasa mimi utaniswali halafu nitajibu kwa lile utakaloniswali.
Maana mimi nikuulize sasa.
Ndio.
Asante sana. Imani ya Kiislamu kutokana na mada yetu ya leo tumefundisha kabisa kabisa kwamba Biblia ilisema uongo kwamba Yesu alikufa na kufufuka. Sasa swali langu linakuja, wewe unaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka?
Biblia inasema ukweli kabisa, mambo yale yanaitekeleza.
Ndio, sikia swali langu. Ndio nasema hivi, wewe kwanza binafsi unaamini kwamba Yesu alikufa na kufufuka?
Kama nikikataa kwamba hakukufa na kufufuka, nitakuwa mwongo kama wewe.
Asante sana. Ili usiwe muongo kama mimi, wewe unaamini kiuhakika kwamba Yesu alikufa na Asante sana.
Na kufufuka.
Aliyemtuma aje afe ni nani?
Aliyemtuma aje afe. Inajulikana wazi kwamba ni Mwenyezi Mungu.
Asante sana. Kwa Pastor Mweze anatuambia kwamba aliyemtuma Yesu duniani aje afe, Mweze akombolewe dhambi ni nani?
Ni Mwenyezi Mungu.
Nipe andiko.
Nikupe andiko bila kuangalia katika Biblia, tusomee 3:16 Yohana.
3:16 Yohana. Mungu anasema pole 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 pole.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu.
Ndio atasoma somo wasiwasi. Fungua kitabu. Swali limeulizwa hivi, kwenye Mungu anasema nimemtuma Yesu duniani aje afe, Wakristo wakombolewe dhambi. Ametoa Yohana 3:16. Pastor Mweze.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu huu,
Kwa huu haiko.
Ipo.
Haya basi.
hata akamtoa mwana wake wa pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Mpe wapi Mungu anamtuma Yesu aje afe? Andiko alijajibu swali langu.
Haya, samahani kidogo.
Asante sana.
Tupande hapo juu kidogo. Haya, 16.
Anza 16.
Aanze pale pale kwenye 14 ya ile kitabu cha Yohana.
Asante sana. Wapi Mungu anamtuma Yesu duniani aje afe, Wakristo wakombolewe mza. Ukipata tu kwenye Mungu anasema, anavua kanzu. Leo nakuwa Mkristo. Naam.
3:14 mpaka 16 kitabu cha Yohana. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminiye awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wa pekee, ila kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Andiko limekuja linashuhudia yenyewe ya kwamba na kama Musa alivyonyanyua yule nyoka jangwani. Unaamini kwamba Musa alikuwa mwisho wa Mwenyezi Mungu, sivyo?
Kabisa.
Bila shaka, na mimi naamini hivyo. Na unajua mambo ambayo Mwenyezi Mungu alimwambia Musa pale jangwani kwamba achukue nyoka wakati wana wa Israeli walikuwa wakiumwa na nyoka zingine, ili amweke yule nyoka wa shaba, na akasema hivi ya kwamba yule atakayemwangalia yule nyoka wa shaba atakuwa amepona ile sumu ya manyoka zilizomluma. So naamini hivyo Bwana.
Ndio.
Sasa hiyo habari hiyo ilikuwa inafanyika kwa ajili ya nani? Ilikuwa unabii juu ya Bwana Yesu atakavyouawa na kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Sasa Pastor Mweze, mazungumzo unayozungumza ni maelezo kutokana na imani yako.
Sio maelezo yangu, lakini maelezo ya Biblia.
Sawa, kama ni maelezo ya Biblia inaambatana na imani yako, lakini swali langu niliuliza hivi, wapi Mungu?
Ehe,
Usikie swali mzee wangu Pastor, wapi Mungu anamtuma Yesu duniani aje afe? Habari unazozileta ni habari za nyoka ya shaba. Mungu hajasema kwamba nimemtuma Yesu aje afe. 16 ndio nasema kwa maana jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee.
ndiyo,
Kumtoa ni ili kila mtu amwaminie asipotei, bali awe na uzima wa milele.
bila shaka
Kwa Yesu kutumwa duniani, ametumwa ili mimi na wewe tufanye nini?
tuokolewe, tumwamini kwanza, tumwamini Yesu.
Baada ya kuokolewa kwanza tumwamini nani? Kwa Yesu ametumwa duniani ili tumwamini Yesu, sawa?
Ndiyo,
Lakini Mungu hajasema nimemtuma ili afanye nini?
ni kauli yako, bali Biblia.
Soma andiko, soma andiko.
Elewa kwanza, samahani.
3:16 Yohana.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu
Tumekubaliana kwamba Mungu alipenda ulimwengu, Pastor Mweze.
hata akamtoa mwanawe pekee,
Alimtoa, anamtoa, anamtuma duniani. Lengo lake nini?
ili kila mtu amwaminie
Atakapofika duniani ni ili kila mtu amwaminie asipotei, basi sio kufa.
asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio niliuliza wapi Mungu anasema mimi Yesu, mimi Mungu namtuma Yesu duniani aje afe? Kwa sababu wewe mwenyewe ulisema aliyemtuma Yesu duniani kufa nani? Mungu. Ndio nataka nipate andiko hiyo, limepiga ponyo. Kama na lingine leta.
Twende basi hapa kwenye kitabu cha Wagalatia.
Wagalatia
Aha. Wagalatia basi hapo 3:13 ndipo tusomee lile andiko.
3:13. Asante sana. Unajipiga mkuki rafiki yangu Pastor Mweze.
Naam, kitabu cha Wagalatia 3:13. Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa, amelaaniwa kila mtu angukaye juu ya mti.
Ndio. Tayari.
Mpaka 14. Ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa ajili ya imani.
Sasa unaona Biblia inajishuhudia yenyewe wala sio mimi. Biblia inasema kwanza, hii inanipatia fursa ya kuingia moja kwa moja mahali pale mlipoanzia habari, kusema kwamba mtu anayekufa analainiwa na mambo kadhalika. Ndiyo, nami nasema ni vizuri, lakini Bwana Yesu yeye kama amekuwa katikati ya wenye kulainiwa, katikati ya Waafrika wauizi wawili, ni kwa sababu wewe na mimi tulikuwa wamwizi, wewe na mimi tulikuwa wabaya, tulikuwa watu ambao hawastahili mbele Mwenyezi Mungu, na ndiyo maana Yesu alikuja kuchukua laana yako na yako na yangu, ili kwamba tupate kupata baraka ya ahadi katika Roho ambayo mataifa yote wataipata kupitia baba yetu Ibrahimu kwa njia ya Mwenyezi Mungu.
Asante.
Hiyo ni kweli kabisa, Biblia hakuna ya kushakia.
Sasa Pastor Mweze, maneno yazungumza ni maneno ya kanisani, sio ya hapa. Hapa ni maandiko na kujibu kile kinachoulizwa. Hiyo ni mahubiri ya kanisani, mzee wangu. Nimeuliza swali, wapi Mungu anamtuma Yesu aje afe? Umetoa 3:13 inasema kile aliyetundikwa juu ya msalaba amelaaniwa na nani?
Na Mungu.
Na mlainifu mwisho wake ni kuingia wapi?
Aha, wewe kwa idhini yako unafikiri kwamba Bwana Yesu ni mtu wa kuingia motoni.
Mimi sijasema hivyo, mimi sijasema hivyo.
Mimi nikasema vile nitakuwa nimeunga uongo wako mkono uongo wa kwako, alafu nitakuwa nimetoka katika njia ya imani.
Mimi asante.
Bwana Yesu yeye alikuja, kauli yake ni moja tu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Kweli.
Biblia inasema kwa maana Mungu alipenda ulimwengu, aliyependa ulimwengu ni Mwenyezi Mungu, kamtuma Yesu ili aje ulimwenguni, ili Kila atakayemwamini Bwana Yesu awe na uzima.
Ndio. Ndio. Asante.
Mwenyezi Mungu hakumtuma Yesu kuja kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe naye.
Asante sana.
Nuru imefika katika ulimwengu na sisi tumependa giza kuliko nuru.
Kweli kabisa.
Sasa hivi wewe kama ukikataa Bwana Yesu motoni.
Asante. Takbir.
Nikikataa mimi pesa, nikikataa Bwana Yesu na mimi pesa na mimi motoni.
Kweli kabisa.
Lakini Yesu yeye mbinguni.
Asante sana. Kwa mazungumzo yako inakwenda sambamba. Umeshakosa andiko linalosema kwamba Mungu amemtuma Yesu duniani aje afe. Andiko hilo umelikosa. Ndio niko kwenye andiko la Wagalatia 3:13 inasema yeyote, mpe maiki, yeyote atakayeamini kwamba yeyote atakayetundikwa kwenye msalaba huyo amelaniwa na nani? Na Mungu. Sio tunakubaliana hilo?
Bila shaka.
Na tunajua walaanifu wote, kila ukilaaniwa, kama mimi Sule from Congo au Pastor Mweze, ukilaaniwa tunakwenda wapi?
Motoni.
Asante sana. Na umesema Yesu alitundikwa wapi?
Kwa mujibu wa Biblia alitundikwa kwenye mti ili niifikie baraka.
Alitundikwa kwenye nini? Ili ufanye nini? Aha, kumbe wao kwa kutaka upate baraka ilibidi Yesu afanyeje?
Ilibidi Yesu atundikwe,
Alaaniwe na nani?
alaaniwe na Mungu ili kusudi mimi nipate baraka.
Takbir! Leo pasta anasema kutaka yeye apate baraka inabidi
Asema acha nikosoe, acha nikosoe. Nakosoa
ya kwamba kwa sababu sio raha.
Yesu alichukua laana ya kwangu mimi. Sio Yesu analaaniwa kwa sababu yake mwenyewe, lakini Yesu anapata mapigo au anateswa na Mwenyezi Mungu kwa sababu yangu, makosa yangu mimi.
Aha.
Sababu mimi ndio mlainiwa, mimi ndio nilikuwa nimepotea, lakini Yesu ni mwenye haki ambaye alikuja kunifia mimi mwenye dhambi. Sasa yeye ameingia katika hali ya kuchukua laana ya kwangu ili mimi nisilainiwe tena,
Aha. Sawa. Kwa kama amechukua laana ya kwako ni ili wewe usifanyeje?
nisiingie motoni.
Asante sana. Kwa hiyo mwenye kuchukua mzigo wako mfano ni mzigo kwako, mfano unachukua mzigo sawa, hiyo mzigo imekushinda, unafika njiani, askari, tukamate mfano mwepesi ambao utanielewa.
Ndio.
Unakuwa unakwenda njiani, unakutana wa askari, wale waaskari wana mzigo, hiyo mzigo imewashinda, wamepata mchoko wa mzigo, watakapokuona wanakupatia mzigo ili wao wafanye nini?
Ili yule anayechukua mzigo kwamba amsaidie yule amechoka na mzigo.
Aha, kwa yule amechoka na mzigo anapatiwa, wewe unakuja kumsaidia kwa sababu mzigo ni mzito.
Ni mzito.
Asante sana. Utakapochukua mzigo mzito, wewe uliomchukua, bimani utapata nini?
Bimaana sasa wewe unamchukulia mahali pale ambapo ameshindwa,
Kama alishindwa, na wewe utakapochukua utakuwa umefanya nini?
umemsaidia.
Umemsaidia. Umemsaidia kwa sababu yeye alifanya nini?
Kwa sababu yeye alishindwa.
Asante sana. Na Yesu alikuja akawekwa kwenye msalaba kwa sababu afanye nini?
Kwa sababu mimi nilishindwa.
Wewe ulishindwa, ikabidi Yesu akamate nini yako?
Akamata mzigo yangu.
Yeye akamate mzigo wako ili yeye aingie wapi?
Na yako vile vile.
Sawa, ili aingie wapi?
Ili apeleke ile mzigo, aipeleke kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo mzigo kwa Mwenyezi Mungu anasema ni nini?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Hiyo mzigo
Kwa mujibu wa Biblia ni laana.
ni laana. Na Yesu alipofika akachukua nini?
Laana ya kwangu.
Ili ufanye nini?
Ili mimi niwe mwepesi.
Kama utakuwa mwepesi, bi maana yeye atakuwa mzito.
Yeye amenichukulia mzigo baba.
Anakuwa mzito.
Yeye amenichukulia mimi.
Kama anachukua mzigo wako, yeye Yesu atakuwa mzito.
Yesu atakuwa mzito.
Mzigo wa kuchukua nini?
Amechukua mizigo yangu.
Wa nini?
Ya dhambi.
Wa dhambi. Ili na mwenye dhambi ataingia wapi?
Mimi ndio mwenye dhambi Yesu.
Sawa, hakuna tatizo. Mwenye dhambi ataingia wapi?
Mimi kama niko mwenye dhambi.
Sikia swali, sikia swali. Mwenye dhambi ataingia wapi?
Kwa mujibu wa Biblia.
Na kwa mtu wa Biblia, mwenye dhambi ataingia wapi?
Motoni.
Na Yesu alichukua nini?
Alichukua dhambi zetu.
Ili aingie wapi?
Aingie mbinguni.
Msomeni Mathayo 25:41. Waislamu takbir. Pastor, nampendaga Pastor Yesu kwa sababu maandiko anayajua. Naam. Mathayo 25:41, Yesu anamaliza.
Kisha atawaambia wale walioko mkononi wake wa kushoto.
Yeye ataambia wale walioko mkononi mwa kushoto, watu wa protokoli mwache kumsumbua sumbua pale. Watu wa protokoli wamwache Pastor Mose pale. Naam, Kisha Yesu atawaambia wale walioko mkononi wa kushoto.
Nasema
Yesu sasa ataambia wale walioko mkono wake wa kushoto,
ondokeni kwangu mliolaaniwa,
ondokeni kwangu nyinyi nyote mliolaaniwa,
mwende katika moto wa milele uliokuwekwa tayari na Ibilisi.
Upe maiki. Yesu yeye mwenyewe anasema kila aliyelaaniwa mwisho wake ni kuingia ndani ya nini?
Ndani ya moto.
Na ulitoa andiko kwamba Yesu alitundikwa kwenye nini?
Kwenye msalaba au kwenye mti.
Kwenye mti, sawa. Na tunajua kila anayetundikwa kwenye mti au msalaba amelaaniwa na nani?
Rudi kwa andiko lako nilileta la Mathayo.
Mathayo 25:41.
Rudi pale.
Kisha atawaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu mliolaaniwa, mwende katika moto wa milele,
Ndio. Mwende katika moto nyinyi nyote mliolaaniwa,
uliowekewa tayari na Ibilisi na malaika zake.
Mpe. Yesu anasema watu watakaokuwa upande wa kushoto wamelaaniwa, watakwenda wapi?
Hao wanakuwa upande wa kushoto hawajui. Nitakujuza ni watu gani.
Kabla kuwajua
Hao watu wanaokuwa kushoto wa Bwana Yesu ni watu ambao Bwana Yesu anasema hivi ya kwamba nilikuwa na njaa hamkunipa chakula.
Ndio. Ndio. Sawa. Mimi sijashika wale watu ni watu wa aina gani?
Sasa
Nasema kwa Yesu hivi, yeye mwenyewe anasema tuyajua kwamba ni watu gani. Neno la kwanza Yesu anasema yeyote anelaaniwa anaingia wapi?
Bwana wewe si motoni.
Asante. Na tunajua kila anayetundikwa ataingia wapi?
Wewe haujaelewa maandiko.
Mimi nimeshakuelewa Pastor Mweza.
Sasa tufanye hivi.
Usinifuruge moyo wangu.
Tufanye hivi. Sasa mimi niko na wazee wangu hapa. Sasa halafu naondoka polepole. Nipe mzee wangu nafasi.
Wewe hautaita mtu, mimi ndio mwandalizi. Wewe una uwezo wa kuita mtu, mimi ndio nitaita. Lakini basi imeshaeleweka inshallah. Basi nenda simama. Allahu akbar. Takbir.